Watoto tu jamani, kuchemka kunani, kutoa jasho tu na kuumwa kichwa jamani, watoto wote wameenda jamani, ugonjwa gani wa jamani, niambieni yote kuniambia.
Hili ni swali analojiuliza Bi Minza Masuka ambaye ni mke wa Gondi Darusi baada ya kufiwa na watoto wanne wa kiume, ambaye kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu amejaliwa watoto sita, ikiwa wa kiume wanne waliofariki na wa kike wawili waliobaki.
Kwa kuwa wanaumwa sasa, ndio nikawapeleka hapo hospitalini watoto hao wa kwanza. Kampeleka, nilipompeleka akaambiwa sijui ana kichocho. Mtoto tu akitulia kichwa tayari anaanza tena kwa tumbo.
Wa kwanza anaitwa Emma Gondi, nafuata wa pili anaitwa Niko Gondi, wa tatu anaitwa Salanya Gondi, wa nne anaitwa Kiyumbi Gondi.
ITV imeshuhudia baadhi ya ndugu jamaa na majirani waliofika katika familia hiyo kutoa neno la pole. Wanaelezea walivyoshangazwa na vifo hivyo.
Kwanza tumeuliza kwamba tangu juzi walikuwa wapi, wamelala wapi, wamekulaje, lakini ikaonekana wamekula hapa hapa kwenye mji hapa kwao. Kufa kwa mara moja kwa hivyo hivyo tu, yani inatushangaza.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi Julius Lingia anasema,
Tulivyoona hali zao tuliambia bado kuna wengine wako wawili nyumbani, basi tulichukua hatua za kuwafuata wale nyumbani, tukakuta wale watoto wako kwa mganga wa kienyeji. Lakini wakati tumeenda kufuata wale watoto wawili wengine nyumbani, yule mtoto mmoja alifariki na baadaye jioni yule wa pili alifariki. Tulilofanya, wale wawili tuliwapeleka kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini baada ya kufuatilia basi tulipata taarifa na wale wengine wawili pia na wenyewe waliweza kupoteza maisha. Uchunguzi bado unaendelea ili kuweza kugundua chanzo cha tatizo.
Kutoka hapa katika mtaa wa Sanungu uliopo katika halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu, Teddy Kilanga, ITV.